Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika vitu tukufu ambazo zimetokea katika hii ulimwengu na haiwezi kukaririwa ni kuzaliwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kiumbe bora kwa ulimwengu, hakuna kiumbe ambaye ni bora kama nani? Kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qurani inasema fadhalna ba'dhahum ala ba'd, yani tumewafadhilisha, tumeweka bora kila mmoja kuliko mwingine. Lakini hiyo ubora ambaye imekamilika ilikamilika kwa nani? Kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hakuna, yani hata tukitaka kusema kwamba mitume wengine ndio Bwana Mtume ni bora kuliko mitume wengine, bado tujampatia haki ya kumsifu Bwana Mtume kwamba daraja yake ilifika ukamilifu kiasi gani. Bwana Mtume yeye wanasema kwamba katika zile darajat ama zile kuna ismul a'dham ambazo ndio zinapatiwa mitume, ndio zinapatiwa watu watukufu wacha Mungu, ambazo ndio zinawafanya kwamba kuna baadhi ya uwezo ya kiimani zinawapata ni ismul a'dham. Mwenyezi Mungu ako na jina ambazo zinaitwa a'dham, ambazo ndio ziko na nguvu ya kufanya kun fayakun, ni jina 72. Wanasema hizi jina baadhi ya mitume walikuwa wanapatiwa jina mbili. Ndio unaona kwamba huyo mtume amefanya baadhi ya miujiza, amefanya baadhi ya mambo ambazo watu kwa sababu ya hiyo miujiza watu wakakuja wakaamini dini ya huyo mtume, ama wakaamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja kwa kupitia hizo jina. Sasa wanasema kuna baadhi ya mitume walikuwa wanapatiwa jina mbili, kuna baadhi ya mitume walikuwa wanapatiwa 5, 7, 10 na kadhalika. Lakini mwenye alipatiwa majina yote, ndio tunasema kwamba Bwana Mtume amekamilika kwa upande zote. Amekamilika kiwiliwili, amekamilika kielimu, amekamilika kiimani na mambo mengine. Ni hapa sasa kwamba yeye alipatiwa ismul adham zote ambazo ni jina ambazo zile tukufu za siri za Mwenyezi Mungu ambazo ndio nini Mwenyezi Mungu anapatia mitume wake ili waweze kupata nguvu ambazo wanakuwa wako nazo. Sasa wacha Mungu pia ukijitakasa, ukijichunga kwa madhambi na kadhalika, Mwenyezi Mungu anakupatia hiyo ismul adham. Lakini sasa kawaida hawa wacha Mungu huwa wanapata jina moja katika hizo jina ambazo ndio inawasaidia nguvu za kiimani na nguvu za kiroho. Sasa Bwana Mtume alikuwa amepata hizi jina zote, na hapo ndio tunasema Bwana Mtume amekamilika kimaumbile, kielimu, kiimani na kiroho. Sasa katika Qurani tukufu tunaona kwamba katika sifa ambazo Mwenyezi Mungu anamsifu Bwana Mtume katika Qurani tukufu, hamsifu kwa ushujaa kwamba ati alikuwa akipigana ama nini. Anamsifu kwamba wa innaka la ala khuluqin adhim, yani wewe uko na tabia njema iliyokuwa na hali ya juu, iliyoadhimika. Yani tabia njema ndio katika vitu ambazo Mwenyezi Mungu amesema hii ndio katika sifa za mtume wangu, nataka ibaki ndani ya Qurani tukufu. Alikuwa na sifa mingi sana. Tunajua kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni nani? Ni Sadiqul Amin. Na hiyo ndio kitu ambayo ilifanya watu wakakubali utume wake, kwa sababu watu walikuwa wanajua kwamba Bwana Mtume hawezi kudanganya na Bwana Mtume ni mwaminifu. Watu walikuwa hata mushrikini wanachukua mali zao wanaenda wanaweka kwa Bwana Mtume ili awahifadhie, na Bwana Mtume hata kama ni mushrikini alikuwa anachukua hiyo mali na anarudisha. Uaminifu kabla ya kupatiwa utume. Alafu pia hapo hapo kabla hapo wanajua kwamba Bwana Mtume alikuwa hadanganyi. Sasa siku ambaye alikuja akasema kwamba mimi nimetumwa na Mwenyezi Mungu na nimeambiwa nilete dini ya Uislamu, watu kwa vile walikuwa wanajua kwamba Bwana Mtume sio mtu wa kudanganya, ikakuwa kwao ni rahisi kukubali nini? Uislamu, kwa sababu mtu ambaye hadanganyi, ujumbe wake ambao utakuja wote baada ya hapo inakuwa yote ni ukweli, Na kwa hivyo wakakubali kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini kuna watu ambaye ndio tunaelewa kwa sababu ya ugonjwa za kinafsi, ugonjwa za kiimani, kutojitakasa nafsi, unakuta wanakuwa na hizo shida za kusimama mbele ya haki na kupigana na Bwana Mtume. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsifu Bwana Mtume, sifa akonazo mingi. Alikuwa shujaa, mwenye elimu, mwenye, lakini katika sifa ambazo Bwana Mtume anasifiwa nayo ndani ya Qurani ni kwamba wa innaka la'ala khuluqin adhim, kwamba wewe uko na tabia njema. Sasa kama hii ndio sifa ambayo Bwana Mtume anasifiwa na Mwenyezi Mungu ametaka ibaki ndani ya Qurani kuhusiana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inabidi sisi pia kama wafuasi wake ambaye tunampenda, ambaye tunaamini yeye ndio mtume bora katika ulimwengu, tunatakana pia tukue na nini? Tunajipamba na hiyo sifa ambayo ni nini? Kukuwa na tabia njema. Tunaona kwamba katika sehemu nyingine katika Qurani tukufu Bwana Mtume anaambiwa na Mwenyezi Mungu, walau kunta fadhan ghalidhal qalb lanfaddu min hawlik, yani kama ungekuwa mkali mwenye roho ngumu wangetawanyika na hawangekuwa kando na wewe. Yani nini? Yani Uislamu, watu wamekuja na wamevutika kwa Uislamu na wamevutiwa na Uislamu kwa sababu ya sifa gani ya Bwana Mtume? Ya sifa ya tabia njema, akhlaki mzuri, bashasha, kukua mzuri na watu, kuongea vizuri na watu. Sasa Mwenyezi Mungu anaambia, na kwa hii sura inasema kwamba wa innaka la ala khuluqil adhim, na katika hii sura inasema walau kunta faddan ghalidhal qalb lanfaddu min hawli. Yani kama ungekuwa opposite ya hii sifa tabia njema, ungekuwa na ukali na roho ngumu, watu wangetawanyika na hawangekuja kufuata Uislamu. Bwana Mtume ndio mtume bora wetu wa ulimwengu, na Mwenyezi Mungu atujalie tukue katika watu ambaye tunamfuata Bwana Mtume na tunafuata tabia zake, na katika siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atujalie katika pepo tukue tunamtembelea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.